Zaidi ya miezi mitatu kukamilishwa, iwapo watazungumza vyema ama mkao kati yao na magavana utakuwa sawa. Lakini tuko pia na Patrick Amimo ambaye kutoka Angatua ya Wilson atakuwa anatupasha yaliyojiri baada ya mazungumzo ama taarifa iliyotolewa na muungano wa NASA. Patrick, iwapo unanipata, hebu tueleze haswa, mbali na yale ambayo tumeyasikia, NASA madai yao kwamba tarehe 17 sio tarehe ambayo wamekubaliana nayo, ni yapi ambayo unaweza kututathminia kuhusiana na mkao huu wa NASA kwa vyombo vya habari?
Asante sana. Hiyo tarehe 17 kama ulivyosema, kweli wamesema hawatakubali kushiriki uchaguzi iwapo hiyo ndio itakuwa tarehe, na wamependekeza kuwa uchaguzi huu waweza fanyika tarehe 24 ama 31. Wanasema kuwa kulingana nao wanashauku kwamba labda tarehe hii imeafikiwa na IEBC baada ya ule waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kupendekeza hiyo tarehe. Kwa hivyo wanasema inaonekana kana kwamba tume ya IEBC inashirikiana kwa karibu sana na serikali ya Jubilee ambayo wanasema hiyo ni njama ambayo hawatakubali kabisa. Jambo lingine ambalo wamesema ni kwamba wanataka kampuni ile ya Safran Morpho ambayo ilitoa vile vifaa vya tarakilishi vilivyotumika kupeperusha yale matokeo moja kwa moja iweze kuchunguzwa, kwa vile wanasema ni kama ilihusika kwenye njama za wizi wa kura, na wamesema wameitaka serikali ya Ufaransa kuchukua hatua madhubuti na kuhakikisha kwamba kampuni hii inachunguzwa kuhusu utendakazi wake. Jambo lingine ambalo pia wametaka ni kwamba tume ya IEBC wanasema baadhi ya wale maafisa tuseme kutoka ile afisi kuu ama secretariat, wanasema baadhi ya maafisa pale wamependekeza kwamba waweze kutimuliwa afisini wasisimamie uchaguzi huu kwa vile wanashuku kwamba walihusika katika ile mbinu ama ile njama ya udanganyifu, na wamesema pia kabla uchaguzi huu kufanywa wanataka uchunguzi kamili ufanywe kuhusu ile tovuti iliyotumika na IEBC kupeperusha matokeo, kwa sababu kwa vile wanasema jinsi vile mahakama ya juu zaidi ilipotoa agizo la kwamba tovuti hii iweze kuchunguzwa, tume ya IEBC ilidinda, na hivyo wanasema wangependekeza kuwa amri ya mahakama ya juu zaidi iweze kufuatwa ili waweze kuingia katika tovuti hiyo na kujua ni ujanja upi uliotumika kuhakikisha kwamba labda matokeo kulingana nao wakisema Rais Uhuru Kenyatta akaweza kumpiku Raila Odinga na asilimia ile kiwango kilikuwa cha moja kwa moja cha asilimia ya kati ya asilimia 10 na 11 ambacho hakikuweza kupungua tangu matokeo hayo yalipoanza kupeperushwa hadi dakika ya mwisho. Kwa hivyo wanasema ilikuwa ni njama ya kuhakikisha kuwa labda walicheza na tovuti pale na wakafanya mahesabu ya ukarabati ili kuona kwamba labda Rais Uhuru Kenyatta ameibuka na ule ushindi wa asilimia wa kumpa pengo la asilimia 10 hadi 11 na mpinzani wake wa karibu zaidi wakati huo akiwa ni Raila Odinga. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mapendekezo wamesema, na wakasema kwamba kama ni mambo ya kusema kuwa ni kuna mtihani ambao unakuja wa kidato cha 4 na darasa la 8, mtihani waweza kusongeshwa, kuahirishwa kwa wiki mbili ili shughuli hii itekelezwe vilivyo. Wahusika wote, washikadau wote kwenye uchaguzi huu waletwe na waweze kukubaliana kuhusu tarehe ya uchaguzi na mapendekezo fulani ambao wanafikiri yakiweza kuafikiwa, uchaguzi ujao utakuwa uchaguzi huru ambao utakuwa umefanyika kwa njia ya uwazi na haki. Na pia wamependekeza kwamba mbali na hapo wamesema kwamba tuseme kusema kwamba wamesema kuwa tume ya Chebukati inayoongozwa na Chebukati kwa sasa hawatasema watimuliwe waende nyumbani kwa vile inachukua muda mrefu, na pia wamesema kwamba kwa kulingana na hali ilivyo sasa Rais Uhuru Kenyatta hatumii mamlaka yake yote kama ya urais, na kwa hivyo hawezi kwa wakati huu kulingana na sheria ya katiba Uhuru hawezi kumchagua kuteua watu afisini ama kuwatimua. Kwa hivyo iwapo wangeweza kusema kusukumiza kuwa timu ya Chebukati ende nyumbani ingeweza kuhujumu. Kwa hivyo wanasema hawajagusa upande wa IEBC makamishna wenyewe, lakini wale wafanyikazi hasa tuseme kama ule mtendakazi mkuu kama Ezra Chiloba, wao ndio wanalengwa, na ule aliyekuwa amesimamia idara ya ICT yule ndugu Muhati, ndio wanalengwa waweze kuondoka pale ili labda shughuli hii iweze kuwa safi na kupendeza ya kuridhisha upande zote katika hali hii. Lofty.
Naam, kabla nikuachilie tu Amimo, wananasa tayari tunafahamu washapanga mikutano yao ya kisiasa, tunatarajia kwamba wataelekea kule Nyamira na Kisii. Je, kutokana na mapya haya wataendeleza kampeni zao ama lazima wafanye kikao mwanzo na Jubilee, kunradhi, na IEBC ili kulainisha mambo kabla kujitosa nyanjani kutafuta kura?
Kampeni kama kawaida zinaendelea, kwa hivyo hawawezi kudhubutu hata kuacha dakika moja ili wasiendeleze kampeni zao. Kampeni zinaendelea na kwa sasa hivi wameondoka hapa, wameelekea eneo la Nyamira, kaunti ya Nyamira na Kisii, ambako watakuwa na mikutano ya hadhara kujaribu kuwasihi wafuasi wao wajitokeze kwa wingi katika kura hii ambayo imesemekana inastahili kufanywa ndani ya siku 60. Kwa hivyo iwapo ndani ya siku 60 tunajua inaisha tarehe 1 Novemba. Kwa hivyo wanasema wao wamesema wamependekeza ndio, iwapo uchaguzi utafanywa basi ufanywe either tarehe 24 ama tarehe 30, 31. Hizo ndizo tarehe wamesema wamependekeza iwapo matokeo yatakubalika, mbali na kupiga msasa shughuli hiyo yote. Na wamesema kuwa walikuwa wamesikizana, tume ya IEBC ilikuwa imesema itakutana nao hii leo na walikuwa tayari kukutana nao mwendo wa saa 9 alasiri, lakini wanasema timu ya Chebukati baadaye walikuja wakabadilisha nia na wakasema wameahirisha mkutano huo kwa wiki moja hivi. Wanasema labda wataweza kukutana nao tarehe 17. Kwa hivyo wamesema wao wako tayari kwa uchaguzi, lakini tu ni sehemu kuna pengo kadha wa kadha wanazotaka zijazwe kabla kushiriki katika zoezi hilo ile litakaloridhisha kila mpiga kura katika pande zote, iwapo itakuwa ni mwana Jubilee au mwana NASA. Na pia wamesema kuwa uchaguzi huu si eti ni ule wa moja kwa moja tuseme ati wale wawaniaji wawili pekee ndio wanashiriki. Wanasema uchaguzi, mahakama kuu ya juu, mahakama ya juu zaidi ilisema kuwa uchaguzi ufanywe upya, urudiwe upya baada ya kutambua kulikuwa na hitilafu kadhaa na kutofuata sheria. Kwa hivyo hapo hatua ya IEBC kusema ni viongozi ni wawaniaji wawili pekee watakaoshiriki, wameweza kukosoa huo uamuzi na wanasema labda ni mojawapo ya yale masuala watakuwa wakitizama iwapo.